Bwana, niko na KIWALE hapo. Bwana KIWALE, kuna utamu gani kufunga goli dakika za jioni ama kupata goli dakika za jioni?
Kuna utamu mzuri, unajua utamu wa chakula unakiona pale kinapomalizikia afu kiwa kidogo. Ndio utamu wa leo tuliouona. Yaani leo tumeona utamu mzuri, utamu magoli ya penalti mimi nafurahigi. Goli za penalti hizi na enjoy. Pa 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 penalti kamba. Sababu kishakuwa tuta uhakika wa goli lipo. Umeona? Kwa hiyo nilivyoona penalti pale nikasema nafuu.
Ila sasa ile penati bwana, mashabiki wenzenu huko wa Young Africans wanawasonya sana kwamba yani penati imekwaje kuwaje? Mpira uko kwingine, penati iko kwingine tena, imekwaje kuwaje?
Kungekuwa na sheria kuwekwa penalti mbili kwa faulu moja, leo tungeweka penalti mbili. Unajua kwa sababu gani? Ya kwanza Kapombe kachezewa kwenye box. Ya pili beki wao kashika. Sio, unanielewa? Kama uko unaangalia mpira vizuri, ile penalti ni mchezaji wao kashika. Beki kaunao ule mpira kabisa. Ndio maana halisi ile penalti.
Sio Mukwala aliutoa nje.
Kanawa kabisa, yani kanawa mchezaji wao. Kwa hiyo pale kuna penalti, yani kwa kuna penalti mara hizi. Kwa hiyo kungekuwa kuna sheria ya kuweka penalti mbili wakati mmoja, zingepigwa mbili. Kashika na mchezaji wetu kachezewa. Umeona? Yaani faulu moja kwa moja.
Bwana, wanasema Simba ikifika dakika kama zile hajapata goli basi iwe isiwe, lazima atatafutiwa tu penati au kadi nyekundu ili ashinde.
Hiyo ndo maana ya ubaya ubwela. Kama hawezi ubaya ubwela tuwape ubaya ubuyu wa mungunye wateme tumba. Umeona? Kama hawaelewi maana ubaya ubwela, maana ubaya ubwela ndo huyo sasa. Yani ufanye ufanyavyo, sisi lazima tushinde. Pointi tatu kwetu muhimu. Hata hiyo sisi tumefunga na nini? Hata tungeshika mpira na mkono ukaingia golini refa akaita kadi, sisi hiyo ndo maana ubaya ubwela.
Sio kwamba leo mlizidiwa kila kitu leo.
Leo wale walikuja kwa sababu ya kuiheshimu timu. Walikuja kwa heshima zote. Umeona? Alafu cha pili yule kipa wamemtoa wapi? Hey! Tunasema sijui kuna Kamara, kuna Diarra. Yule bwana yule na yule mtaalamu ni noma sana.
Kwa hiyo yule bwana yule man of the match yule amestahili kwa asilimia 100.
Tena kungekuwa asilimia zinaongezeka tungemuongezea. Kabisa nakwambia. Yule golikipa. Kama Simba tunaanza kulegalega kwa makipa tupige jicho pale. Jicho la moyo litembee pale pap. Tumchukue pap tumweke huko pap. Oh, yule golikipa.
Ila sasa kitu ambacho mimi kinanitia wasiwasi, Prince Dube michezo miwili mfululizo anafunga goli. Mchezo wa kwanza alipiga hat-trick, picha zikaenea, kumbe alienda kuombewa bwana. Mchezo wa pili akafunga goli moja, watu wakasema maombi yamejibu. Nani wewe Ateba alifunga
Goli mbili.
goli mbili, picha zikaenea naye kumbe alienda kuombewa.
Hajaenda kuombewa.
Zimepita mechi mbili ya Kagera na hii hajafunga bwana.
Hajaenda kuombewa tena.
Hajaenda.
Hajaenda.
Kumbe anastahili maombi.
Yule anastahili maombi. Unajua kiukweli kabisa unafiki tuweke pembeni. Ateba bado. Ateba bado. Unaweza tukasema tuna striker Ateba, lakini bado hajaingia kwenye mfumo. Tunamforce tu kucheza aanze. Ana nguvu kweli, ana nguvu, anajua kukimbia, ana spidi. Ateba magoli yake ni ya kichwa tu kama ukifuatilia. Ateba hewani anaenda kwa sababu yeye mrefu. Lakini ball control bado, receiving yake bado. Yani ukisema kila mchezaji anafanya tunaongopeana. Mimi sipendi uongo. Mimi kona kona ujue sipendi. Yani Mukwala na Ateba mimi namweka Mukwala. Akia Mungu nakwambia.
Ana goli 5 ujue.
Nani Ateba? Kaenda kuombewa. Maombezi. Maombezi. Yaani tuache unafiki, tuache unafiki. Ateba bado.
Bado kabisa.
Bado, bado.
Bwana, japokuwa mmempigia makofi leo Elie Mpanzu, lakini ameonekana kuflop tofauti na alivyocheza na Kagera Sugar bwana. Mpanzu leo umemwonaje leo? Yaliomo yamo.
Mpanzu ni mchezaji mzuri ila sio quality ile ambayo mashabiki walikuwa wanaisubiria. Ila ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa. Umeona, ni mchezaji wa kawaida, hakuja kubadilisha kitu kikubwa sana kwenye Simba. Ni mchezaji ambaye tunamhitaji, kiwango chake tunakihitaji, lakini sio mchezaji yule tunasema kwamba huyu ni ngingingi, ni yani fundi hatari, hamna. Quality yake ni sawa na wachezaji wengine, sababu Ateba ukija na Chasambi na Ateba nani Mpanzu na Chasambi na Kibu Dennis ni type zile zile, umeona. Tusimtengeneze mtu akali kubwa. Hebu tumuone kwanza alivyo acheze, afu baadaye ndo tuseme huyu ni mkubwa, lakini tusikuze kitu ambacho kinakuwa nothing, umeona. Lakini mimi najua kuangalia mpira. Natizama mpira na natulia nikiwa uwanjani.
Naangalia mchezaji wangu ana dhaifu gani, mchezaji wangu ana dhaifu gani, mchezaji wangu ana dhaifu gani. Kama Chasambi ni mchezaji mzuri, ila anapenda sana kutembea na mpira.
Okay.
Atakuja siku apate majeraha, tutamkosa, atakuwa nje. Umeona Mpanzu, Elia Mpanzu ana uwezo kupunguza watu, ila kukaa kwenye nafasi ndio mtihani wake mkubwa.
Okay.
Umeona, lakini mashabiki wengi hicho kitu kukiona inakuwa ni mtihani. Umeona, lakini kwa sababu sisi mimi mchezaji bwana, mchezaji. Kwa hiyo vitu tunaviona mapema sana. Ukaa kwa nafasi.
Bwana, mi nataka nijue kitu kimoja, mabadiliko haya anayafanya kocha haya. Mchezo uliopita hujamuona, yani mchezo uliopita unakutana na kikosi kingine kabisa. Mchezo huu unakutana na kikosi kingine kabisa. Hivi nyinyi haiwapi wasiwasi mashabiki?
Mimi binafsi hainipi wasiwasi, namuona kama kocha anatafuta wachezaji wa kikosi chake cha kwanza.
Na muda mrefu jua anaotumia.
Bado hajapata. Unajua kocha mzuri ni yule kila mchezaji anamuona, huyu bwana, huyu bado, huyu bado huyu. Kwa hiyo dirisha dogo tutapunguza watu wengi pale. Mimi nawaona kabisa kwa kupunguza, na wasipopunguza mimi nitasema kwamba kwa nini ameachwa huyu? Umeona wapo pale hawastahili. Simba kubwa.
Kama
Ulinzi hamna ulinzi.
kuna nani pale ambao unaona kabisa?
Ulinzi hamna huko. Ila dirisha dogo likishafika nitafute. Nawaambia bwana, huyu alikuwa hastahili kubaki. Huyu anafuata nini hapa? Simba kubwa. Simba tunatakiwa tuwe na nia wakubwa. Na kitu kingine, hivi vilabu vyetu hata makocha tuangalie, kwa sababu tunataka kwenda kule, hatutaki kuangalia pale. Umeona club B na club bingwa sisi tunaishia kila siku tunaishia makocha, anatakiwa tuangalie kocha gani anastahili kuifundisha klabu ya Simba.
Kwa kauli unayoiongea hii, kuna possibility yoyote hapa ya kumpigia chapuo bwana Fadlu aendelee kubaki?
Hilo fumbo liweke kwenye mabano.
Mimi nataka unijibu wewe.
Hilo fumbo liweke kwenye mabano. Unajua tunatakiwa tuwe na maono ya klabu yetu.
Okay.
Hatutakiwi kuwa tunaangalia chini kwenye klabu yetu. Sisi tusiwe wa kusifia watu wengine every day. Natakiwa sisi tuwe wa kusema this is a Simba. Umeona, hii sio timu nyingine ambayo inakuwa na makando kando au timu ya ajabu ajabu. Hii Simba ni kubwa. Yaani Simba huwezi kufananisha na vilabu vingine vidogo vidogo. Lakini leo hii kilabu kikiamua kudinda kinakuja kuidindia Simba. Why? Sisi tuna bosi ana hela. Bosi akisema aingie front anachukua kila mchezaji anamtaka.
Bwana, kama hamumtaki Fadlu semeni mapema bwana Gamondi hana timu.
Gamondi hapana, Gamondi hapana. Gamondi ni kocha mzuri lakini
Kaka Gamondi. Gamondi aliwafunga 5-5 huyu.
ni kocha mzuri lakini hapana. Unajua kwa nini hapana? Kwa sababu ana chembe chembe za jirani. Watu wengi hatutaki.
Si alikuja kama kocha lakini
Alikuja kama kocha lakini kuna vitu sisi tunatakiwa tufanye, yeye anakataa. Sisi ana uchembe chembe kwa jirani.
bonge la kocha ambaye anafaa kufundisha Simba.
Kija huko kufundisha anafaa. Wewe yule kocha mzuri. Pale Yanga walipoteza. Alafu Yanga unajua mimi nawashangaa sana. Wanaenda kumtoa kocha mzuri wanaleta huyo kocha darasa la 7.
Darasa saba ni nani huyo bwana Ramovic?
Ramovic hamna kitu pale wewe. Mimi si nakwambia yule anabebwa na quality ya wachezaji. Yanga wana wachezaji wao wana quality. Yaani yule kafika pale kusimamia tu, twendeni tukafanye mazoezi. Yeye zake kauli tu, lakini mbinu wanazo wachezaji tu.
Bwana sawa, mtani tumalize na hili. Mtani wako kesho anacheza bwana pale dhidi na ya Dodoma Jiji bwana. Kuna dua yoyote unaweza kuipiga pale ubao bora ufanyike ama ndo kila mtu ashinde mechi zake?
Pale unaweza ukaomba mpaka machozi. Pia hata Mungu atakuona unacheza. Mungu ataona unamtania. Huwezi kuomba Yanga na Dodoma Jiji kwamba Yanga anaweza. Dodoma Jiji na Yanga ni mtu na mamake mdogo. Hakika nakwambia, mimi nakwambia hili. Chukua hili, weka mfukoni.
Ya hii leo.
Mimi nakwambia pale ni mtu na mamake mdogo. Kwa hiyo mama hawezi kumfanya mwanae alale njaa. Yaani haiwezi kutokea. Kwa hiyo Yanga kesho watashinda tu. Umeona, ndio maana leo nilikuwa na wasiwasi sana. Yaani leo tungetoa draw, tungempa nafasi mtani akawa juu.
Ingekuwa tatizo hiyo.
Ingekuwa tatizo kubwa na mtani akaa pale juu. Ana sifa.
Washikilia bomba hakuna kuiachia.
Wanashikiliaga bomba wale. Tena wale, yaani sasa hivi mashabiki wa Yanga, uongozi umetengeneza mashabiki wa Yanga ambao wanasema hawa lazima waende wakashabikie timu yao. Kwa wale ndio wanakuwa na sifa sana.
Wale wa lazima wale.
Wale wa lazima wanakuwa na sifa sana, watatusumbua. Kwa watu kama sisi ambao hatupendi kubuguziwa buguziwa, tunaona wanatusumbua. Mwisho akitusumbua tutaanza kukaa front tuongee ukweli wa timu yetu. Sababu kuna ukweli mwingi, mimi naficha ficha tu hapa.
Ukweli wa timu yako?
We nina vingi.
Nipe moja tu.
Ah, mwanangu kesi hiyo.
Kuhusu kocha au kuhusu nani?
Ah, kesi hiyo.
Au Ateba.
Litie mfukoni hilo. Mtafute baadaye.